كيف حالك؟
الحمد لله، everything's okay.
مبروك وصولكم بالسلامة.
يا الله يسلمك، ميرسي.
مرحبا تنزانيا، مرحبا بنجامين ويليام مكابا.
يا ربنا يخليك. And the first thing, it's a new champion for us. We have to focus. We talk about the champion. It's a new champion for Al Ahly and for Africa. So we have to focus in this to write this champion in Al Ahly name. That's why we are focused tomorrow against Simba. Simba is good team. We have to play like with Al Ahly, and we respect them. We focus, and with the coach, he says our effort, we have to be more than them tomorrow. That's why we are focused tomorrow.
You didn't have a good statistic in this Benjamin William Mkapa the last time you lost in this pitch, but you're going to play against Simba, the one you met last season.
I told you before, Simba is good team.
How do
We lost, yeah, the last time here 1-0, but it's a football. We have to win, we have to lose. It's normal in football, but we are focused. But we in Egypt, they lost 5 before. That's why we are focused. It's the football. That's mean it's a weak team or we are a strong team. That's not mean that. It's mean the team who focus tomorrow, he will win.
you think it will be hard for you to win that tomorrow's game?
Yeah, we focus about that to win tomorrow. Yeah, thank you.
كيف تخطط للتعامل مع أجواء وبعض مشجعينا في البلد؟
English or Arabic?
English, please.
Tell me by
كيف تخطط للتعامل مع أجواء ودعم مشجعينا في بلدنا؟
طبعا المشجعين عندنا الاهلي موجودين في كل مكان. But first thing أنا عايز انعي شهداء فلسطين في غزة. موضوع علينا صعب كلعيبة. It's difficult for us because Palestine, it's hard for the all Muslims. That's why we don't have good mood, but we are trying to be better. But we do the best tomorrow, inshallah, in the match. Yeah, thank you.
A team that is going to be excited with his fans playing on his field. But for us, we came for one mission, is to win the game.
The way the conditions here is at Dar es Salaam, is it comfortable for you to fight for tomorrow?
Yeah, sure. We're used to it. We came 2 seasons ago. Didn't go well that time, but we hope this time we get a better result.
In real, the game between Simba and the Al Ahly is very difficult, especially here at Dar es Salaam this time around. How do you feel the game will be?
I think it will be a nice game. It's the opening game of the tournament. It's the first time we played this tournament. We're excited for it. The fans are excited for it. And it's like a celebration, with the full stadium, full capacity. It will be a motivation for us to do a nice game and to take the game for us.
How does it give you a desire? How does it give you a desire to play with the Simba in an opening game in the African Football League?
I respect all the teams. Simba is one of the big teams in the tournament. We respect everyone. We had the chance to come here. Good conditions, good pitch, good weather. So we're excited for tomorrow.
Thank you.
Bwana mwanafamilia wa Laxy TV, tukukaribishe tena katika viwanja vya michezo Benjamin Mkapa. Aisee, kwa bahati mbaya Al Ahly wakiwa wanafanya mazoezi goli lilipata kuangukia, lakini bila shaka walipata kuendelea na mazoezi, na hiki ndo kikosi cha Al Ahly ambacho kitaenda kesho kuivaa Simba Sports Club, ambapo wao wapo ugenini kwa mara ya kwanza michuano ya African Football League ikiwadia Tanzania, na hawa ndo Al Ahly wao wakiwa wanafanya mazoezi ya viungo kama unavyoona kikosi chote hiki hapa. Simba Sports Club, kumbuka, anaenda kukutana na mabingwa watetezi wa makombe mengi huko Misri. Aisee, wanasema kwamba ili uwe kwanza kupata taarifa, endelea kuwa hapa hapa Laxy TV, tutakuletea habari za kimichezo. Lakini kumbuka hawa Al Ahly ndio ambao wameshacheza michuano anaweza nikasema takribani mitano na Simba Sports Club. Na Simba Sports Club nyumbani alikuwa akihakikisha anashinda, pia na yeye Al Ahly alikuwa akihakikisha anachukua pointi 3 akiwa kwao. Kesho ni mechi nyingine tena, mashindano mapya kati ya timu 8. Al Ahly pia yupo na Simba Sports Club yupo, mashindano ya African Football League. Nini kitaenda kutokea kunako dimba la Benjamin Mkapa?
Wanasema endelea kukaa hapa hapa, tutakujuza habari za kimichezo. Lakini Simba Sports Club yeye ni miongoni mwa timu ambayo amebahatika kucheza michuano hii, lakini kama unavyoona dimba la Mkapa likiwa limeng'aa tayari, limekarabatiwa, limependeza, na Simba Sports Club ndio yeye ambaye amehusika pia kuweka kiasi chake, akiwemo screen protector akiwa amechangia, lakini kuna mafriji, kuna taa na viti na vitu vingine vingi. Simba Sports Club ni klabu ambayo pekee imebahatika kutoa mchango huu, mbali na serikali kutoa, Simba Sports Club imetoa. Lakini mashindano haya ni mashindano ya CAF, lakini kesho hapa kunako dimba la Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly atakuwepo rais wa CAF. Ni michuano ambayo itaenda kuweka historia kubwa sana hapa dimbani. Ni michuano ambayo itaenda kuweka rekodi ambayo haijawahi tokea barani Afrika, kwa kuwa michuano hii ni bado michuano ambayo naweza kusema ni mipya kwa vilabu vyote viwili, kwa Al Ahly pia hata kwa Simba Sports Club. Simba Sports Club amekuwa akiwa anapenda kujitetea sana akiwa dimbani kwa Mkapa. Hatujui kesho ataenda kujitetea vipi dhidi ya Al Ahly. Wataendeleza msemo ule ule wa kusema kwa Mkapa hatoki mtu, au kitu gani kitaenda kutokea hapa. Kumbuka tu Al Ahly nao hawagi wachovu. Huwa tuna kauli ya kusema Mwarabu hakubali mfunge mabao zaidi ya mawili akiwa ugenini. Simba Sports Club ataweza kutumia nafasi hiyo au kitu gani kitaenda kutokea siku hiyo? Sisi Laxy TV tunakuhakikishia tutakujuza kila kinachoendelea dimbani hapa kwa Mkapa.
Naingiza huko na mtazamaji wa Laxy TV, hawa ndio klabu ya Al Ahly wakiwa wanafanya mazoezi yao ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba.
Na hii leo ni Alhamisi ambao walikuwa wakifanya mazoezi kuelekea mchezo wao. Ni mchezo ambao wanaenda kukutana kesho, mazoezi ya mwisho, kikosi cha Al Ahly kutoka Misri.
Kumbukwe
Simba kumbuka atarejea kule Misri, uwanja wa Cairo, kwenda kukivaa kikosi cha Al Ahly.
Al Ahly wamekuja Tanzania mara mbili na mara zote wamekuwa wakipoteza wakicheza dhidi ya Simba, lakini siku ya kesho utakuwa ni mchezo mwingine ambao utachezwa katika mashindano mapya dhidi ya Simba, na hayo mashindano ni mapya kabisa ambayo yanafahamika kwa jina la African Football League, ambao siku ya kesho viongozi mbalimbali watakuwepo pale wakishuhudia ufunguzi kabisa wa mashindano haya.
Al Ahly akiwa nyumbani ataenda kujitetea kama Simba ambavyo ana nafasi ya kujitetea kesho. E bwana, ungana na Laxy TV, tunakupa habari za kimichezo masaa 24. Usisahau kusubscribe, comment na kulike. Mimi ninayekupa taarifa hii naitwa Cosma Constantino kutokea hapa Laxy TV. Karibu.
Hichi ndo kikosi cha Al Ahly.
Majirani!